Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ni Jumatatu ya Oktava ya Pasaka. Masomo yote ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 14 na aya ya 22 mpaka ya 32. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 28 aya 8 mpaka ile ya 15. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 28 aya 8 mpaka ya 15. Wanawake waliondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akasema, "Salamu." Wakaribia wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, "Msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakako niona." Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, "Semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba, sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi." Basi wakazitoa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa. Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Karibu tusikilize tafakari ya siku. Leo ni Jumatatu ya Oktava ya Pasaka. Tupo katika sherehe za ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, leo ni siku kuu au sherehe kubwa sana katika kanisa letu sisi kama Wakristo. Katika somo la kwanza la kitabu cha Matendo ya Mitume, tutasikia jinsi Petro anatoa ushuhuda kwa kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika mafundisho yake, Petro anasema Yesu alifufuliwa na Mungu na sisi tu mashahidi wake. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 32. Ndugu zangu, tunaaswa na tunatakiwa kuwa kama Petro katika kutangaza ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo bila kuogopa chochote. Basi mimi na wewe tuna wajibu wa kumtangaza Yesu mfufuka bila kuogopa watu watakuonaje, watu watakuchukuliaje, kwa sababu kuna baadhi yetu tunaishi kwa woga na kuogopa kutangaza habari za ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kigezo kuwa hawa watu watanidharau, hawa watu watanichukulia ni mdogo. Hapana. Tunatakiwa tumuhubiri Kristo mfufuka sehemu yoyote bila kujali changamoto yoyote ambayo utapitia. Na katika somo la Injili tulilolisikia la Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 28 aya 8 mpaka ile ya 15, tutasikia Mtakatifu Mathayo akiwa anatuambia na anatuelekeza waziwazi kuwa makuhani wakuu walikuwa wapo tayari kusema uongo na kuuficha ukweli. Pia walikuwa wapo tayari kutoa hata fedha nyingi kwa ajili ya kuuficha ukweli. Ndugu zangu, kutoa fedha au kutumia madaraka yako vibaya katika kuuficha ukweli ni dhambi. Wapo watu mbalimbali au viongozi mbalimbali wa serikali na watu mashuhuri ulimwenguni wanatumia vibaya mali walizokuwa nazo au madaraka waliokuwa nayo kwa ajili ya kuwakandamiza wengine ili kuuficha ukweli. Ni mwaliko wangu mimi na wewe kuto kutumia vibaya mali au fedha tulizokuwa nazo kwa ajili ya kuwakandamiza wengine. Ndugu zangu, kitendo cha askari kupewa fedha ili kutokusema ukweli ni ushahidi tosha kuwa Kristu amefufuka kweli kweli. Pia Maria Magdalena na Maria mwingine walipofika kaburini ndio walikuwa mashuhuda wa kwanza kuwa Kristu hayuko tena kaburini, ikiwa ni taswira ya picha kuwa Kristu amefufuka kweli na Kristu hayuko tena kaburini. Ndugu zangu, Katika siku hii ya leo, tumwombe Mungu atusaidie na atuongoze tutumie fedha au mali au madaraka tulionayo, si kwa ajili ya kuwakandamiza wengine. Tuvitumie vizuri kwa ajili ya wengine kukua na kuwasaidia wengine. Ndugu zangu, tuifanye fedha iwe mtumishi wetu na sio fedha kuwa mtawala wetu. Tumwombe Mungu atuongezee fadhila ya imani katika mioyo yetu, ili kwa imani hiyo tuweze kumwamini Yesu mfufuka. Tusimame imara katika Ukristo wetu. Tusiogope wala kutikisika pale tunapotaka kumtangaza huyu Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, tumuombe Yesu mfufuka atusaidie kusimamia ukweli na kuulinda ukweli bila kuupotosha au kuupindisha. Pia tumuombe huyu Yesu mfufuka atulinde na vitendo viovu vya kutoa rushwa na kupokea rushwa, tukiwa tunajua kuwa rushwa ndiyo adui wa haki. Wapo wengi wanatumia rushwa kupotosha ukweli katika jamii. Wapo wanaotumia rushwa kwa ajili ya kupata cheo au kupata madaraka fulani. Ndugu zangu, kwa kufanya hivyo tutambue tunatenda dhambi. Ndugu zangu, nawashukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyowaletea tafakari hii ni mimi Frateri Emmanuel Riwa, frateri wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, ninayosoma katika Chuo Kishiriki cha Jordan. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.